Bila shaka uko poa, bado tuko katika maombolezo ya msiba wa msanii CPWAA ambaye ametutoka hivi karibuni. Msanii CPWAA ametutoka na ameacha pigo kubwa sana kwa mashabiki na wasanii wenzie. Tunaona katika msiba wake wasanii wengi waliweza kujitokeza na wasanii wengi walionyesha kuguswa na msiba huo. Wasanii waliojitokeza kiwamo Alikiba, Madee, Producer Majani na wasanii wengine wengi wengi walionekana wamejitokeza katika msiba huo katika kumsindikiza CPWAA katika safari yake ya mwisho, na makazi yake ya milele. Lakini watu walionyesha kushtushwa na taarifa hiyo kutokana na kwamba wasanii wamejiwekea kama mazoea hivi kwamba mtu akiwa mgonjwa pale hakuna mtu anayefahamu. Akija kusikia kwamba amefariki kila mtu anashtuka, hey, ilikuwaje ilikuwaje? Lakini wanatakiwa wajiwekee utaratibu mzuri kwamba mtu anapokuwa anaumwa wawe na utaratibu wa kutembeleana, kujuliana hali na kusaidiana pia, ili hata taarifa za msiba zikitokea mtu unakuwa unajua kabisa kwamba mtu alikuwa anaumwa na nilienda kumjulia hali, nikajua 1 2 3, nini chanzo, ilikuwaje na alifikia katika hatua gani, hali gani. Hiyo inakuwa inasaidia na inaonyesha kabisa kwamba upendo hupo na mnapendana kwa namna moja ama nyingine. Sasa wasanii wa Bongo wamekuwa ni na tabia tofauti sana, yani mtu akiumwa hawatembeleani, hawataki kujuliana hali. Siku tu ya msiba ndipo wanaonekana kujitokeza kwa wingi na kuonyesha kuumia. Ndio maana mashabiki wanasema kwamba wasanii wa Bongo hawapendani na wanafikiana, wanapendana tu ili kinafiki, kwamba kwenye msiba mtu anaonyesha kaguswa, lakini si kweli, kutokana na hiyo tabia yao waliojiwekea kwamba kwenye ugonjwa hawataki kujuliana hali, ila tu kwenye mtu amefariki ndipo wanajitokeza. Hii inaleta mkanganyiko kwa upande wa mashabiki. Kwa hiyo wasanii waangalie utaratibu mzuri ambao utakawasaidia wao kujuliana hali wakati wa matatizo. CPWAA alikuwa genius wa muziki hapa nchini. Rest in peace King of Bongo Flava Crack. Kwenye kila maisha ya binadamu, ile kauli ya siku nikiondoka duniani huwa inatokea na hubaki kama kumbukumbu kwenye vinywa vya wanaobaki hapa duniani. Kama utakumbuka, ulisikiliza vizuri ngoma ya Revenge iliyopo kwenye Pwa the album, verse ya kuna mstari ulisema, when I am gone few will remember if I was extinct. Yaani siku nikiondoka wachache watanikumbuka kama niliwahi kuwepo. Januari 17 tuliamka na taarifa ya kifo cha CPWAA, kifo ambacho kimemgusa kila mtu moyo wake. Mtanzania yeyote ameguswa na kifo hichi. Mpenda burudani nchini lazima awe ameguswa na kifo hichi. Huenda kuna mengi unayafahamu, lakini kwa uchache tumekukusanyia taarifa kadhaa ambazo unatakiwa kuzifahamu kuhusu huyu legendary wa muziki marehemu CPWAA. Jina la CPWAA lilitokana na alipokuwa kidato cha kwanza Mbeya. Iligunga harfa alianza kujiita Crazy Power, ufupisho wake akapata CP, japo baadaye alianza kulitafutia maana zingine tofauti tofauti kama critical person, computer person na mengine mengi makongwe. Mr Blue Blazer wa 1988 mwaka huo ndiye alimpatia jina la CPWAA. Na CPWAA ndiye msanii pekee wa Afrika Mashariki ambaye alitumbuiza kwenye fainali ya Big Brother Africa BBA Amplified mwaka 2011 akiwa na Wizkid, Fally Ipupa na wengine wengi. Ndiye msanii wa kwanza Tanzania kusainiwa dili la kufanya kazi na makampuni ya Universal Music Group. Alisainiwa dili hizo nchini Afrika Kusini. Baada ya kuvunjika kundi la Parkliner, wimbo wake wa kwanza kama solo artist Six in the Morning original verse ilitengenezwa MG Record kwa Master J na chorus ilifanywa na Banana Zorro. Baadaye CPWAA alipata nafasi ya kukutana na Majani 187 studio za Bongo Rekodi na kuirudisha tena kilichotoka kilimfanya abadilishe uamuzi na kuitumia ya Majani ambayo ndiyo hadi leo Tunaisikiliza. Video ya wimbo wa Problem ndiyo ilimpatia tuzo yake ya kwanza Kili Music Award 2010 kwenye kipengele cha Best Music Video mwaka 2011. CPWAA alishinda tena tuzo hiyo ya video bora ya muziki kupitia Action. Wimbo Action ulifanya vizuri sana. CPWAA ndiye msanii wa kwanza nchini kufanya video nchini Afrika Kusini akiwa na director toka Tanzania ambaye alikuwa Adam Juma. Video hiyo ya ilifanikiwa kuingia kwenye tuzo za Channel Q, Channel O. Licha ya kufanya muziki akiwa shule, CPWAA alipata Division 1 ya pointi 7 kwenye matokeo ya kidato cha 4. Hayo ni machache ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na msanii CPWAA ambaye sasa hivi ni marehemu. Tumepoteza jembe bila shaka. Kwa kusikiliza tu hayo unaamini kuwa jembe limepotea. Huyu ni msanii legendary bila kuficha, ni genius wa msanii wa kizazi kipya. Kwa hayo machache uliyosikia ambayo ulikuwa uyafahamu na mengine japo ulikuwa unayafahamu na tumekuongezea tu, utakubali kile ambacho ninachokisema na utaelewa nini namaanisha. Tumepoteza jembe na nguvu kazi katika muziki wa Bongo Flava. Rest in peace brother, pumzika kwa amani. Watu wengi wamekuja na comment mbalimbali wakisema kuwa mtu akifariki ndiyo sifa zake zinaonekana, na wengine wakimtakia tu apumzike kwa amani, lakini wengine wakisema kuwa CPWAA alikuwa ni msanii mkubwa sana, lakini japo alikuwa ile mafanikio hayakuwa makubwa kama sifa yake ilivyokuwepo. Hiyo ndio huwaga kawaida sana kwa upande wa wasanii. Mimi sina la ziada mpaka kufikia hapo. Najua umeweza kuelewa machache kuhusiana na marehemu CPWAA. Tumtakie tu apumzike kwa amani, kwani safari ni yetu sote. Yeye ametangulia na sisi tuko nyuma, tutafuata. Kumbuka tu hii ni Rau Media, wewe usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi ambazo tunaweza kukuletea katika mtandao ya kijamii. Mimi ni Jacqueline Komba, nikutakie tu siku njema, kwa heri.